Hausemi chochote tishe. Akasema nini?
Naam, kuelekea michuano ya Ndondo Cup 2022 ambapo leo timu ya Insta United imekuja kufanya utambulisho zaidi, lakini pia kuja kutangaza sapota wao wakubwa ambao watawaunga mkono katika michuano hiyo. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika sherehe hizi za uzinduzi ama kusherehekea brand ambassador Insta United, tumehudhuriwa na Mheshimiwa Meya, lakini pia mheshimiwa kiongozi wa timu kubwa hapa nchini kwetu Young Africa. Na kama tunavyoweza kuelewa, tukizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa sana katika nchi yetu. Habari yako?
Salama kabisa. Habari ya kazi?
Safi kabisa. Salama, heshima yako kwanza.
Asante sana, naikurudie.
Salama. Habari yako mheshimiwa pia?
Habari.
Sisi kwa pamoja kama waandishi wa habari tumeona mchango wenu mkubwa sana kwa nyinyi kuhudhuria katika sherehe kama hii ya leo. Hii labda inamaanisha nini kwa upande wako?
Hii kikubwa ni inamaanisha kukuza au kusapoti sekta ya michezo Tanzania, kwa sababu unavyoongelea michezo uongelei timu, unaongelea jamii nzima inayozunguka na nini ile timu ya michezo Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu tumeona kwamba ni jambo la kimichezo na jambo la kimichezo athari yake sio kwa timu moja, ni kwa jamii nzima. Basi sisi kama viongozi wa wananchi tumeona ni jambo jema kulisupport. Ndio.
Okay, Yanga ni klabu kikubwa sana ambacho inazidi kufanya vizuri katika ligi msimu huu na mpaka sasa katika msimamo wa ligi inaongoza juu. Je, neno lako lipi kuelekea, maana michuano inaenda kuisha ama kombe inaenda nini, mshindi anaenda kupatikana hivi karibuni?
Mimi neno ambalo naweza nikalitoa ni kwamba wanayanga, ni kwamba lengo letu msimu ni kuchukua ubingwa, lakini tusibweteke kwa sababu bado hatujawa ubingwa, kwa sababu point tulizonazo timu yoyote inaweza kazifikia. Kwa hiyo sisi tuzidi kupambana na inshallah baada ya mechi 4 tunaweza tukakaa tukafanya analysis tukaona tumebakiza mechi, I mean point ngapi tuwe mabingwa, basi tutapambana na hizo point, lakini lengo letu kama nilivyosema msimu ni kuchukua ubingwa, na sisi tunataka tujitathmini baada ya mechi 5 za mwezi huu. Then baada hapo tutakuwa tunajua je, tunahitaji point au point zimetosha, tuanze kusherehekea.
Ndio. Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita tunaona tofauti kubwa sana hapa katikati ilikuwepo. Je, wapi kulikuwa na gepo ambapo kama viongozi mlikaa mkaona hapa tukipasovu tunapata ubingwa msimu ujao na tunaona matunda yake?
Gap kubwa lilikuwa ni kuwa na quality players ambao wana determine matches. Tumekuwa na msimu uliopita hatukuwa na wachezaji ambao walikuwa na consistency ya performance. Walianza kuperform mwanzoni afu baadaye katikati wakapotea. Kwa hiyo tukajua kwamba okay, ili kusudi tuifikishe Yanga ambayo inapaswa iwe, inabidi tuwe na top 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 players. Ndio maana tukainvest. Tunamshukuru sana mdhamini wetu GSM akaweza kutumia technical report ya kocha ambayo ndio huyu tulinaye, aliweza kufanya technical analysis aka identify wachezaji gani ambao wanahitajika ili kusudi kuweza kuipa Yanga ubingwa, na alivyo identify basi tukawasajili wale wale. Na kweli kama unavyoona sasa hivi tuko kwenye nafasi nzuri, japo hatujawa, lakini you can see at least kwa asilimia 60 mpaka 70 tuko kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo baada ya mechi I mean ligi kuisha, tutakaa naye tena, atatupa tactical analysis ili kusudi tufike katika mashindano ya CAF na tufanye vizuri, tunahitaji tu improve wapi, atatuambia. Kwa hiyo tumekuwa wasikivu zaidi sasa hivi.
Okay, yapo hapo wanasema kwamba safari hii wanatoboa na mashindano ya CAF lazima waingie. Mmejipangaje sasa mkiwa kama viongozi mnaenda tena kushiriki mashindano ya CAF? Miaka 4 nyuma mliyakosa.
Ndio maana nikwambia lengo la kwanza tushinde ubingwa. Tunaweza tukafanya yote, hatuwezi kujipanga kabla hatujawa mabingwa. Lengo letu la kwanza mwaka huu ni kuchukua ubingwa. Tukishachukua ubingwa, naongelea mashindano ya CAF ambayo ni mwaka kesho. Ndio maana baada ya kuchukua ubingwa pale tunakaa tunapata technical report seasonal ya msimu mzima. Kwa hiyo mwalimu akishatupa atatuambia area gani za kuimprove. Katika upande wa utawala nadhani tuko vizuri, tumejipanga vizuri, lakini yani kinachotusukuma sana sasa hivi ni swala la ufundi ambao akishatuambia tufanye nini, basi sisi tutafanya kwenye recommendation yake, mwisho wa siku tutafikia malengo yetu.
Mimi naomba nimalize swali moja tu na mheshimiwa. Mheshimiwa, kwa upande wako ligi unaionaje? Maana imeanza lakini sasa hivi inaenda ukingoni.
Ligi kwa msimu huu ni ligi ambayo ina msisimuko, naweza nikasema kuliko kipindi chote cha hivi karibuni. NBC wameanza vizuri. Wameanza vizuri kwa maana kwamba ligi imewezeshwa kupitia Azam Media. Kila timu ina uwezo wa kiuchumi. Kila timu ina uwezo wa kufika katika kituo bila kuteteleka. Lakini wachezaji wanalipwa mishahara. Iwe midogo iwe mikubwa, lakini kipekee kwa makubaliano yale ambayo wamekubaliana wachezaji wanalipwa. Kwa hiyo wachezaji wanajituma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi ligi haitabiriki. Kwa mtu tu haraka haraka, ukiangalia kwa mechi ya Yanga jana na Ruvu, unaweza ukatabiria Yanga inaweza ikashinda goli 3, 5, 6 mpaka 7. Lakini sote tumeona mchezo ulivyo. Mechi ilikuwa ngumu kiasi kwamba matokeo yalikuwa suluhu.
Lakini pia Simba ile tuliozoea kuifunga Namungo kila siku au mara kwa mara, juzi tumeona namna mchezo ambapo ulivyokuwa kiasi kwamba watani wameponea chupuchupu katika tundu ya sindano. Hii ni kuashiria kwamba safari hii hakuna timu kubwa wala timu ndogo ambayo haikujiandaa. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri, isipokuwa tu iliyojiandaa vizuri ndio itakuwa mabingwa. Na kwa asilimia sasa 85 kwenda 90 ni klabu ya Yanga ambayo imejiandaa vizuri na tunaamini kabisa itachukua ubingwa, na si ubingwa wa ligi tu, naamini inaweza kuchukua ubingwa hata wa FA. Kwa hiyo ni mipango na mikakati ya viongozi ambao tulijipanga kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika malengo yetu, na ndio tulichokifanya. Kwa hiyo sasa hivi Yanga kila inapoingia kila mtu anajua kabisa matokeo, aidha timu imeponea chupuchupu draw, lakini vinginevyo timu inafungwa. Kwa hiyo ni mipango. Kwa hiyo ligi ilikuwa nzuri, mipango ilikuwa mizuri kwa kila timu. Kwa hiyo ligi imekuwa ina msisimuko mpaka dakika hii, na naamini labda mpaka baada ya mechi tatu au mechi nne ndio tutakuwa tuna mwelekeo, na hasa baada ya kuonekana Yanga inafanya vizuri zaidi. Vinginevyo kama Azam Namungo wangekuja na moto ule ule waliokuja nao tangu mwanzo, Polisi pamoja na Dodoma Jiji, basi ligi ingezidi kuwa tamu zaidi. Lakini kwa sababu ya uzoefu basi wamejikuta wana drop. Lakini Simba na Yanga zinachuana vikali, lakini naamini kwamba Yanga ni bingwa 2021 2022.